Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumeendelea na ripoti ya ujumbe. Ripoti namba 3 ya FMST parokia Ujumbe kwenye kikao cha uongozi wa FMST Jimbo Nyarugusu Camp tangu tariki 15 kwa 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 pa section Nuruhai. Dibaji. Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe. Methali 11 haya ya 6. Baraka na mafanikio. Mpango kazi: kuendesha sakramenta kanisani, kukarabatisha na kusimamia vikao mbalimbali, kusimamia ipasavyo utoaji wa sadaka ya hiari na michango, kutembelea vijiji na kulisha neno la Mungu, kurudisha mpango wa huduma kanisani, kuratibisha mpango wa huduma kanisani kwenye vitendo. Kwenye vitengo. Hapo nikose kuandika, nasema vitendo lakini vitengo. Kuhakiki takwimu ya washiriki kwenye parokia. Kila siku ya Jumamosi kuna maombi ya watumishi. Ibada la akina mama hufanyika kila siku ya Jumanne. Ziara ya Injili hospitali KD G3, sokoni na nyumba kwa nyumba. 10. Kutuma na kupokea mabarua. 11. Ukarabataji wa ofisi ya parokia na ile ya uandishi. Kila miezi mitatu maombi ya watumishi. Mambo yaliyofanyika: meza ya Bwana mara mbili, watoto 7 walibarikiwa. Kulifanyika kikao kimoja na vingi na vile vidogo vidogo. Hiari kufanyika kila mwisho wa mwezi kupitia jimbo. Tunatembelea vijiji vyetu vyote kila Alhamisi jeudi. Tunaratibisha huduma kulingana na vitengo tulivyo navyo na kadhalika. Ona kiambatanishi nyuma kuhusu uhakiki takwimu ya washiriki kwenye parokia. Ona kiambatanishi nyuma. Maombi hufanyika kila Jumamosi. Ibada hili hufanyika kama ilivyo ratiba yao. Tunapokea na kutuma mabarua. Maombi hufanyika kila baada ya miezi mitatu kwa watumishi jimbo. Yaliyofanyika nje ya mpango kazi: mazishi ya Mkristo mmoja mwanaume. Tumetembelewa na mkuu wa jimbo, mratibu wa Injili na katibu jimbo. Kutembelewa na stafu ya Injili jimbo, ukaguzi wa vyumba vya maombi. Kupokea wageni mbalimbali kila siku ya Jumapili, kusaidia mzee Saidi baruani pesa 261,000 ambayo hayakufanyika na sababu zake. Ziara ya Injili bado kufanyika, bado mpango wa utaratibisho. Ukarabataji wa maofisi ni endelevu. Changamoto: kanisa la mahali SD kutopewa hati miliki ya uwanja wa kanisa. Suluhisho: ofisi ya jimbo lihusike na swala hili. Parokia ya Ujumbe kutokupata kibali cha ukarabataji wa jengo. Suluhisho: ugumu wa ofisi ya makazi. Matarajio: kufanya usisimuaji kwa ajili ya wasiojiweza.
Semina ya utungaji ripoti kwenye vijiji. Fedha mapato. Maelezo. Cha 10 kwenda jimbo 435,200. Mama na familia kwenda jimbo 12,500. SS ya watoto 55,700. Sadaka 38,600. Injili 23,900. Shukrani 92,500. Yari 50% yari sisa 602 na shilingi 350. Simenti Ujiji 500,000, 500,000. Kikao jimbo 74,000. Baraza 758,000 88, hii mabiswahili japo 88,200. Bwana sifiwe. Baraza ndio yule ambaye natoka kusema hapa. Fensi 7,500. Msiba Revera Bisenga na Revera Lukuku 240,000. Kutembelea mkuu wa jimbo akina mama section 84,000. Ibeni 55. Ibeni 55,000. Jumla 315,450. 300,151 na shilingi 450. Takwimu: wajaribiwa wanaume hakuna, wanawake hakuna, jumla hakuna. Mashemasi diakre wanaume hakuna, wanawake hakuna, jumla hakuna. Wachungaji kamili mareverends wawili wanaume, jumla ni wawili. Wenye kubatizwa watu wazima wanaume 56, wanawake 156, jumla ni 212. Vijana wanaume 9, wanawake 9, jumla 18. Wasiobatizwa watu wazima wanaume watatu, wanawake watatu, jumla 6. Vijana wanaume 14, wanawake 15, jumla 29. Watoto wanaume 19, wanawake 12, jumla 31. Waumini wote wanaume ni 339, wanawake ni 482, jumla ni 821. Pendekezo tunalo ni kama hili: shule la Ibene lichunguzwe. Sababu zake kutowajibika kwa walimu na wanafunzi shuleni. Imefanyika kwa ajili ya FMC parokia Ujumbe, Revera Amure Sale mchungaji.
Swali.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni swali na itakuwa ni sahihisho, vyote viwili vimo. Tunajua ya kwamba ripoti imetuambia ya kwamba ni kwa niaba ya mchungaji Reverend Sale Na Amuri Esale. Sasa hatukuona yeye anasimama ili aombe kikao ruhusa ili aliye nyuma ya Esale asome ripoti. Imekuwaje? Na si vizuri kusimama moja kwa moja na kusoma bila yeye kuomba ruhusa. Asante.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki kwa swali lako. Na maana kwamba kipindi walipotualika sisi tuje tukasome ripoti, nikamwangalia mzee pale hayupo, anaenda kujisaidia. Nilipitiwa kabisa kuambia meza husika imsubirie mzee kingali kuchoo. Na hilo nilikuwa na mimi na yeye ni mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ataweza kaeleza yeye mkubwa pa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni ripoti ya ujumbe. Sawa. Basi swali lingine ya ujumbe ni ripoti ya ujumbe. Hata angekuwa laiki angesoma tu. Swali.
Amen.
Tunasaidia kidogo ni kwamba haijawa dhambi wakati watu wawili wako kwenye ofisi, watatu, ni ripoti yao, haina dhambi kabisa kiuongozi. Mimi nina swali, swali langu linahusu ukarabataji wa jengo. Kila kikao tunasikia hatukufanikiwa kwa sababu ya kukosa vibali. Tena imewekwa kwenye changamoto. Suluhisho ni ugumu wa ofisi ya makazi. Sasa hii inakuwa suluhisho. Swali langu ni kwamba kwa nini mpaka tangu vile mpaka leo hilo swali halijapata uvumbuzi? Nawaza kihistoria ujumbe tulipata kibali cha kujenga ile kanisa, na ni mimi ndio nilipata kile kibali cha mkuu wa makazi, akatukubalia tujenge kanisa pale pale ujumbe. Na tatizo lilikuja, aidha wajenge lakini wasikate mti. Nawaza pale ndio kulikuwa tatizo. Sasa kule wakawa na mambo mawili, watu wamoja tuzungushe kanisa nje ya kanisa ya lile jengo. Wengine wakasema hapana, tuache hilo jengo ile, lakini tujenge mahali pe. Sasa pakawa na mkakati kwamba kama mtajenga nje lakini pasikate mti uliopandwa au mti wa asilia. Sasa pale mpaka leo lile tatizo mpaka hivi hamujalimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama bwana mkubwa ataweza kujibia hapo. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Pale ujumbe tuna tatizo ya sisi kutokupata kibali cha kujenga ama kukarabati pale. Tatizo lenyewe ni kwamba kwaya ujumbe ilienda kurekodi huko Mwanza bila kibali cha makazi, wakafika Busunzu wakakamatiwa,
Kankoko.
Kankoko wakakamatiwa, wakalipa pesa kule. Sasa makazi akasikia ile habari hiyo, ndiyo inatuletea shida sana sisi kupata kibali pale cha kukarabati. Na anasema ninyi watu wa section ile ya ujumbe sitawasamehe. Tunapokuja pale kuomba kibali, ninyi toke toke hamtasamehewa.
Mlifanya kosa kubwa sana, na ile ndiyo inatusumbua sisi kukarabati ile jengo pale, na ndio maana tunaleta pendekezo kule, labda jimbo inaweza ikatusaidia yale matatizo. Bwana asifiwe.
Hilo ndio tatizo letu.
Tumekuja sikia tatizo. Kuna lingine, kuna baki swali moja. Sahihi sawa.
Sahisho ni kwamba tunapo ratibisha, tunapoandika ripoti zetu, tuandike mambo ambayo yalifanyika kwenye muda ule wa ripoti. Muda wa ripoti ni tangu tulipomaliza Yerusalemu mpaka leo au kesho. Sasa nimesikia mmetaja mambo ya msaada kwa mzee, kifo cha Reverend Swedi, kifo cha Rukuku, mambo ambayo yalipita mbele ya kile kikao cha huko. Sasa hiyo sio vizuri, ni sahihi.
Asante, tunashukuru baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulipitiwa.
Wangapi wanapokea ripoti hii? Wamepokea.
Tunaenda na